Hayo, kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya maeneo humu nchini Kenya ambayo yanawezesha uzalishaji na ukuzaji wa mifugo kutokana na hali nzuri ya anga. Lakini wadudu aina ya mbung'o wamekuwa changamoto kuu inayoathiri mifugo na kuleta madhara kwa wakulima wanaorudi nyuma baada ya kupiga hatua katika ufugaji.
These are the flies that we in the
Ndiyo mitego inayofanikisha kunaswa kwa mbung'o zaidi ya 3,000 ndani ya siku 3. Johanna Jeptoni, mratibu wa eneo la Pwani anayehusika na masuala ya matibabu na uzalishaji wa mifugo, na hapa yuko kwenye harakati za utafiti huu.
So we got two positive cases of T. congolense and one T. vivax. T. congolense specifically indicates that there is tsetse flies because they can only be transmitted by tsetse flies. We've managed to get some flies that we are now trying to count and establish the FTD levels in Taita Taveta.
Msimamizi wa masuala ya afya ya mifugo na matibabu Taita Taveta, Daktari Jeremiah Ngulu, akiweka wazi kuwa utafiti ndani ya mashamba 10 ya mifugo umeonyesha kuwa baadhi yao imeathirika na mbung'o na magonjwa mengine.
Pia huu ugonjwa unadhoofisha afya ya hawa mifugo. Kwa hivyo tumeweza kupatia kupitia support ya Kentech tumeweza kupatia dawa za minyoo. Pia tumeweza kuapply acaricide ama dawa za kupe ambazo zina control ile bungo. Katika hizo siku 10 kwa zile ranches ambazo tumeweza kutembelea, tumeweza kutibu zaidi ya mifugo 2500.
Wataalamu hao wanasema kuwa idadi ya mbung'o imeongezeka na ipo haja ya mikakati bora.
So actually, in reality, tsetse flies are present in Taita Taveta, and we have to be vigilant, all of us, to make sure that this flies population is reduced to a bare minimum.
Hata hivyo, kutokana na kuwepo kwa mbuga ya kitaifa ya Tsavo karibu na mashamba mengi ya mifugo, inaaminika kuwa hali hii inayozidi kuchangia ongezeko, huku wadau sasa wakitaka shirika la KWS kutafuta mbinu.
Wataweza pia kushirikiana na shirika la wanyama wa pori KWS ndio tuweze kuweka mitego pia ama hizo chemical impregnated targets ambazo zitaweza kumaliza wale bungo katika mbuga zetu za wanyama.
Kate Simiyu, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mgeno, kaunti ya Taita Taveta.